Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu unakonisikiliza, nataka nikwambie kitu kitakachokusaidia kwenye safari yako ya maisha. Nataka nikwambie kwamba usipozingatia haya mambo matano na kuyaacha, hata ulale kanisani, hata uguswe sana, hata ifikie hatua kwamba wewe sasa umeamua kupiga tatuu ya jina la Yesu Kristo, kama haufanyi haya, majibu ya maombi yako yatachelewa au hutoyapata kabisa. Watu wengi ambao hawajibiwi wanafanyaga makosa haya matano, na wewe yaache haraka sana. Cha kwanza, hauombi kwa imani, hauongei maneno yaliyojaa imani katika sala. Imani inasemaje? Ni kuomba huku unaamini umepokea, lakini pia na kutamka kama mtu ambaye umeshapokea. Soma Waebrania 11:1. Lakini mbili, unashangaa hauna kitu maalum cha kuombea, kwamba wewe unaomba kwa ujumla, yani una generalize, unaomba maombi ya jumla. Lakini Mungu ni Mungu ambaye anahitaji awe specific, ni Mungu wa protokali, ni Mungu anayetaka mpangilio fulani. Kwa lazima kwenye kuomba ujue unaombea kitu gani specific, sio general prayer, ni specific prayer. Maombi mahususi juu ya jambo fulani, si maombi ya jumla. Lakini kitu cha tatu cha kuwa makini nacho, kama maisha yako siyo matakatifu, kama maisha yako unaishi maisha ya dhambi, ni hatari. Kusoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 anakuambia neno lako ni taa ya miguu yako. Kwa hiyo ili Mungu awe ni taa ya miguu yako, hakikisha unaishi maisha matakatifu. Lakini kama uishi maisha matakatifu, ni rahisi sana kutojibiwa, sababu Mungu hawezi akajibu uchafu, sababu ukiwa na dhambi hawezi akakusikiliza. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 59:1-2 anakuambiaje? Mkono wangu si mfupi wala sikio langu si zito, ila dhambi zenu zimenitenga. Isaya 1:16-17 anakuambia jioshe, jitakase, alafu njoo tusemezane. Kwa hiyo ili useme na Mungu akusikilize, ndugu yangu, lazima ujioshe, ujitakase. Ndio maana akasemaje, unaweza uende kanisani uombe maombi mengi, mtengeneze ibada, utoe sadaka, lakini yote hayo ni machukizo kama ukiwa maisha machafu. Lakini ukifuatilia 99% ya watu ambao wanaenda kanisani siku hizi wote ni wachafu, hawajitakasi, hawajioshi, hawaachi mabaya. Unashangaa mzee wa kanisa anatembea na mwanakwaya, unashangaa mchungaji anatembea na muumini. Sasa hiyo ni baraka au mnatengeneza laana kwenye kanisa? Hiyo ni kanisa au ni ushetani? Lazima tujue, tusipojitakasa kila wakati tutakuwa hatupati matokeo. Ndio maana unaweza ushangae mtumishi anawaombea lakini hampati matokeo, au nyie mnaomba hakuna sala inaleta majibu, kwa sababu dhambi inakuwa inawara taratibu. Kwa hiyo jichunguze, acha dhambi haraka sana. Lakini kitu cha nne, unashangaa wewe ni mtu ambaye hautumii maandiko katika kuomba. Maandiko ndo msingi. Neno linasemaje? Kusoma Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia ndani ya neno kuna uzima. Lakini pia ukifuatilia hii, kusoma kitabu cha Mwanzo kabisa kule, anakuambiaje? Ndani ya neno kila kitu kiliumbika. Lakini pia Yesu mwenyewe akasema maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ili upate uzima, ili ujibiwe, upate matokeo, lazima neno. Lakini tano na mwisho, wewe hutumii jina la Yesu Kristo, unatumia jina la mtumishi wako, unatumia wewe Yesu wa nani? Ndugu yangu, Yesu ni yule yule, achana na Yesu wa nani. Sema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, sio jina sio la mtumishi fulani, sio Mungu wa mtumishi fulani. Hayo yote ni kujichelewesha. Mungu ni Mungu mmoja, Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo, Mungu wa Israeli, sio Mungu wa watumishi wa duniani. Ndugu yangu, acha kujichelewesha. Lakini pia lazima uwe tayari kujua jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, makabila 12, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, hao ndo atristi. Lakini pia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, Yesu Kristo, sio Yesu Kristo wa nani? Hakuna mtu anamiliki Yesu. Yesu ni wa wote. Tumia haya mambo, zingatia haya, usije ukajichelewesha ukajikuta wewe ni kila siku unalia na kusaga meno. Kuna watu wengi leo ni watumishi, lakini wanajibebesha umungu. Wapige chini hao, wasije wakakukosesha mbingu huku unaona. Mungu ni mmoja, yule yule jana, leo, hata milele. Ndo yule yuko Dar es Salaam, yuko China, yuko Japan. Usije ukajimilikisha Mungu. Mungu ni wa wote. Asante sana. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.